kutoka upande wa Kisumu City pale vile na kupigia simu, kwa hivyo unakaa standby. Irene, good morning.
Yes, niko poa.
Mimi naitwa Mwashumbe kutoka Radio 47, hapa ndipo.
Okay.
Wewe uko Kisumu upande gani darling?
Niko upande wa Rabuor.
Uko Rabuor.
Yeah.
Rabuor, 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 Rabuor. Nini? Rabuor ukiwa umetoka upande wa Ahero, Ahero, Awasi, Awasi.
Ahero, Ahero.
After Ahero ndio unaingia Rabuor.
Now.
Naiona pale vile ukitoka Ahero unaingia Rabuor pale vile kwa mpigo tena zaidi. Shida ni nini mami?
Yes.
Shida ni nini?
Sasa.
What is the problem now? Umeniambia kwamba unaumia roho, Mwashumbe nateseka, nisaidie.
Okay, so Brighton tulikutana naye kwa gari.
Anaitwa Brighton.
Yeah.
Brighton, Brighton. Oh, ni kutoka huko kwenu pia Nyanza?
Yeah.
Oh, ehe.
So wakati nilikuwa nimetoka shule nikakutana naye kwa gari hapo ndani ya gari.
Na Brighton. Sasa
Yeah, so venye niliingia kwa gari nilikuwa nimekaa hapo kando yake kwa nyuma. So kwa hivyo sasa unajua ni mtu tu hatukuwa tunajuana.
Ngoja nikuulize, kwa hivyo ile gari tuseme ni matatu.
Ilikuwa ni matatu.
Matatu hii 14 seater.
Aye.
Sasa ulikuwa umeketi huku backbencher ama ulikuwa umeketi hiki kiti cha mtu mmoja ama hiki kingine cha mtu mmoja ama hiki cha watu wawili wawili hapa?
Okay, space ilikuwa huko nyuma na huko nyuma ndo alikuwa amekaa yeye.
Pia wewe ulikuwa umeketi huko backbencher.
Eh.
Ehe.
Sasa tukaendelea tu na mwendo. Sa alikuwa ako busy kwa simu. So wajua mimi nilikuwa niko karibu nilikuwa nashuka Kindu na yeye alikuwa anaenda Homa Bay kwa shosho yake.
Kwa hivyo umetoka Kisumu wewe unaenda Kendu Bay.
Naam.
Yeye anaenda Homa Bay.
Eh.
Ehe, wewe ukashuka Kindu
Yeah, so akanianzia tu hadi hapo nikalimia, aliniambia tu mom, aliambia tu naomba unisaidie na namba yako.
ukiwa unashuka sasa.
Before nishuke sasa nikamwambia jamani mimi sikujui, na akaniambia tena samahani, ila nilikuwa nataka tu nisaidie namba yako.
Okay.
So mimi pia venye nilimcheki alikuwa anakaa tu sawa, nikamwambia okay ni sawa.
Okay, kwa hivyo alikuwa pia alikupendezea. Kwa hivyo unasema kwamba ni Jacob handsome. Alikuwa ni tall, dark and handsome, alikuwa yuko ama alikuwa yuko namna gani?
Hakuwa mrefu mfupi, alikuwa tu hapo katikati. Okay, so far alikuwa tu cute.
Lakini anakaa vile ambavyo unavyopenda wewe mwenyewe Jaber Irene.
Mimi
Yani anakaa vile ambavyo unavyopenda wewe, yani anakwenda kulingana na standard zako.
nisema kwa mkubwa wangu so far is my type.
Ndio. Okay, alikuwa type yako.
Eh,
Na nauliza aje?
aha.
Kabla aitishe namba ukiwa karibu ushuke hapo Kendu Bay Jaber. Kwani hamkuongea, hamkusalimiana kutoka Kisumu mpaka Kendu Bay, hamkuongea?
Aliniuliza tu, maanake nilikuwa nimetoka shule, akaniuliza oh, unashuka na wapi? Ndo nikamwambia mimi nashuka maeneo fulani. Ndio akaniambia okay, pia mimi naenda kwa shosho yangu. Saa hivyo tu sikuwa nataka tu mastori nyingi, ila masaa nilikuwa nashuka, nikamwambia mi niko karibu kushuka, na akaniambia ni sawa basi nitakupigia. So mi eti
Alikupigia? Sasa after ushashuka namba ushapatiana, si ndio?
naam,
Mliongea?
yeah, tuliongea so far venye nilifika nyumbani. So sikufungua simu, so kesho yake nikafungua simu asubuhi, nikapata alijaribu kunipigia na sikuwa najua hiyo namba.
Okay.
Yeah, so hivyo nika call back the number to confirm who the exact person alikuwa. Yeah, ndiye akaniambia I'm Brighton, the guy you met inside that car. And yeah, so at first tukakuwa tu tukipiga mastori like hiyo rafiki ya beshte, unaelewa?
Ubeste tu hapa na pale, hi, how you doing, umekula lunch, good night na kadhalika hizo.
Yeah. So story ikaendelea mpaka katika wakati akaniambia mimi nataka nirudi Kisumu.
Alfa kutravel aende Nyeri. Nikamwambia okay, ni sawa kama nitakurudi Kisumu. Na akaniambia kama tunaweza meet na yeye. Nikamwambia kwa sasa sioni kama naweza make, maybe tukiplan another day.
Okay, so hapo uko Kendu Bay, yeye bado iko Homa Bay.
Yeah.
So hamkumeet hiyo ya kwanza.
Eti?
Hamkumeet.
Hatuku meet so far.
Okay.
Yeah, tujai meet. Actually we were planning to meet.
So ndo nauliza aje?
Aha.
Okay, mlikuwa meet lakini hamkumeet. Je, mshai kumeet?
Bado.
Bado hamja meet.
Bado hatuja meet.
Kwa hivyo mapenzi yenu tu ni ya simu tu, ni ya kuongea tu, oh baby I love you na kadhalika.
Yeah.
Na ku video call.
Yeah, hiyo tu.
Na kutumiana mapichare.
Eh.
Kwa hivyo unamtumiaga mapichare eh?
Eh.
Pichare za aina gani?
Namtumianga ma full pics, ma selfies, yeah, it depends.
Oh, unamtumia ma full pic na ma selfie eh?
Eh.
Oh, hizo tu peke yake.
Yeah.
Unamtumia ma video re?
Bado.
Oh, video re bado hujamtumia.
Yeah.
Yeye pia anakutumia mapicha re
Yeah, ananitumianga.
na ma video re eh?
Yeah.
Kwa hivyo tuseme tu hizo tu ma full pic na ma half peke yake eh?
Yeah.
Ah, so shida iko wapi? Maana naona tu mapenzi yenu ni ya simu tu jamani.
So, wajua, okay, siku hizi ameshinda tu, mara ni hivi ameshinda tu, nikimpigia ashiki saa zingine anakuambia yuko busy. So nashinda, kwani ni kazi gani mtu anakuwa busy hadi ma night kumpigia bado tu yuko busy. And then pia venye niligo through hizo post zake, ya nilipata amepost na kadem. So kumuuliza, akaambia nisiworry, hiyo ni ex wake walishaachana. So I'm asking myself, kama ni kweli waliachana, mbona hii pic bado iko hapa?
Ka ex kanakaa namna gani? Pia ni kapiang, kameiva.
Of course.
Ni ka beautiful eh? Sasa alipopostiwa pale vile caption aliandika namna gani?
Ni hakuna kenye aliandika.
Walituma tu picture tu lakini hakuna caption yoyote.
Yeah, so kitu ilifanya ni juu ni demu wake hapo kwa comment section sasa.
Comment, watu walikuwa na comment namna gani?
Ako BA, mpeleke nyumbani. Yeah, vitu kama hivyo.
Yeye alikuwa na reply katika comments.
So far zingine alikuwa anasema tu ni sawa, thanks, vitu kama hizo.
Okay, na wewe hujaipostiwa.
Ai, bado.
Na si ungemwambia pia mimi ni post basi, kama vile umepost X pia mimi ni post.
Hapana, story yake.
Ehe.
Yeah, ni juzi tu aliniadd but bado hajatoa hiyo pic yake na huyo demu wake. So hiyo ndio kitu inaniuma.
Kwa hivyo inakuuma mama eh? Unataka kujua kama ni wewe ama ni ex eh?
Yeah.
Wacha tumpigie simu basi Brighton tupate kujua je, ni wewe ama ni ex pale vile kwa mpigo tena zaidi. Lakini hapo tayari mimi naona kuna ka red flag, lakini wacha tufanye kama sisi kwa mpigo tena zaidi tuone je kuna kwenda namna gani. Wacha tufanye kama sisi tumpigie Brighton pale vile tupate kujua kuko vipi Irene, tupate kujua kuko vipi pale vile. Kwa hivyo kaa standby. Na jamaa yuko wapi?
Iko Nyeri.
Yuko Nyeri eh?
Naam.
Do you communicate?
Yeah, tuna communicate. Hata sasa hii morning tume communicate, nikamwambia tutaongea baadaye.
Oh, kwa hivyo mna communicate eh?
Yeah.
Na wewe uko Kisumu?
Naam.
Na Kisumu hauna mtu wewe?
Hapana.
Uko tu ni huyu peke yake ambaye unategemea.
Eh.
Sawa, acha nimpigie pale teke teke. Acha tumpigie. Tuone ni kwa nini kuna kwenda hivyo my brother. Tuone ni kwa nini iko namna hiyo. Why is it like that? Why is it like that? Lakini ndio hiyo. Alafu hapo hapo hapo. Alafu hivyo hivyo hivyo. Alafu tunamkolire. Call. Ingiana. This is my brother.
Brighton all the way from Nyeri and a very big fan of Radio 47 hapa ndipo. All the way kutoka upande wa Nyeri. Manake Nyeri unaipata kupitia katika 97.3.
Hello.
Bonge la Radio Nyeri unaipata kupitia katika 97.3. Nataka nipigie shabiki, manake tunafunga mwaka, nataka nipigie shabiki wa nguvu ambaye anaitwa Mr. Brighton. Mr. Brighton.
Hello.
Good morning sir.
Eh?
Ndio kuamka nini Brighton?
Hapana.
Ushaingia ingia kazi tayari?
Eh, nishafika.
Ama bado uko mtaani?
Hapana.
Unajua za kuwa mtaani kwa hivi sasa ndo unangoja ka breakfast mama atengeneze pale.
Ah, nishaingia kazi.
Upige ka breakfast, mama amekutengenezea ka breakfast?
Eh.
Ka breakfast kametengenezwa nini na nini Brighton?
Eh?
Umetengenezwa ka breakfast gani?
Chai kwa mkate.
Uchai kwa mkate, mkate ambao umepakwa siagi.
Eh.
Ngoja nikuulize aje, mkate wako ukipakwa siagi ni ule ambao unapenda ukatwe slice mbili ama unapenda upatiwe hivyo hivyo?
Eh? Eh? Hivyo hivyo tu.
Na kama yai pale pia mamia ameweka.
Hapana.
Ehe.
Hakuna kama eh?
Unasema kwamba economy iko mbaya, ni mkate na chai peke yake.
Eh. Eh, uchumi iko mbaya, hakuna mayai.
Unasema uchumi iko mbaya.
Eh.
Enyewe lakini ni kubaya, mambo imekuwa mbaya eh.
Eh.
Otherwise how is everything nyumbani kwako? Kila kitu kiko sawa?
Eh.
Watoto na mami pia wako sawa?
Eh?
Watoto na wife wako sawa?
Eh.
Wako salama eh?
Kabisa.
Sasa wewe ukifanya kazi, bibi yako pia anafanya kazi ama anafanya biashara?
Eh?
Wewe vile umekwenda kazini, wewe umeajiriwa.
Eh, nimeajiriwa.
Wewe umeajiriwa kazi hapo eh?
Eh.
Na wife pia ameajiriwa ama ni mwanabiashara?
Hapana, yeye hajaajiriwa. Yeye ni mwanabiashara.
Yeye ni mwanabiashara, umemfungulia biashara pale vile.
Eh.
Biashara zake ni gani anafanya mami?
Eh, anauza manguo.
Huwa anauza manguo.
Ehe.
Kwa hivyo nikikuja pale, nikiingia Nyeri, anauza nguo za wanaume ama nguo za wanawake?
Eh. Eh, anauza zote.
Kwa hivyo nikiingia Nyeri pale na nataka kung'ara mtu wangu, nakuja kwa wife pale ananing'arisha.
Kabisa.
Duka lake linaitwaje?
Eh?
Duka lake linaitwaje?
Duka lake inaitwa Hana Shop.
Ehe. Promote biashara mama, promote biashara mama, chukua advertisement, promote. Ati inaitwaje?
Eh?
Inaitwaje duka lake?
Hana Boutique Shop.
Oh, Ana.
Eh.
Kwa hivyo yeye anaitwa Ana.
Eh.
Kwa hivyo inaitwa Ana Boutique Shop Nyeri.
Eh, ukikuja tu niko Othaya.
Nyeri upande gani hapo Brighton? Othaya pale eh?
Eh.
Kwani mmekaa na Ana for how long my brother?
Eh?
Mmeoana for how long?
Hana.
Eh.
Karibu saa hii naweza sema 4 years.
Oh, 4 years.
Eh.
Kwa hivyo mko paka na watoto ama mtoto?
Mtoto.
Mtoto mmoja eh?
Eh.
Baby boy ama baby girl?
Eh?
Baby boy ama baby girl?
Baby boy.
My brother, thank you very much Brighton.
Eh.
Tunakuja Nyeri karibuni.
Eh.
Na nikikuja Nyeri karibuni lazima nikutafute unipeleke kwa wife pale vile Ana nimpatie ni promote kidogo eh?
Haina shida.
Kwa hivyo ma jeans yako, ma t-shirt, mashati shati yako pale vile eh?
Luku safi.
Luku safi.
Ehe.
Asante sana my brother and thank you for listening to Radio 47 hapa ndipo.
Haya.
Asante sana, kata simu.
Nashukuru.
Asante, kata simu. Irene. Irene.
Yes.
Jaber.
Yeah.
Are you there?
Yeah.
Do you own a boutique?
Eti?
Do you own a boutique?
Ti?
Unafanya kazi ya kuuza nguo?
Mimi?
Wewe.
Hapana.
Uko na duka Nyeri Othaya pale?
Hapana.
Uko na mtoto?
Hapana.
Umemsikia jamaa eh?
Hadi sijamsikia.
Jamaa kama hujamsikia amesema kwamba yuko na bibi. Bibi anaitwa Ann.
Aha.
Yuko Nyeri.
An. Aha.
Yuko na duka la boutique pale, ni mfanyi biashara. Wameoana kwa miaka 4.
Aha.
So achana na ndoa ya watu, sawa sawa? Achana na ndoa ya watu. Mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza,
Hapendwi.
la pili,
Sitaki.
la tatu.
Nachukiwa.
Anachukiwa kwa mpe, hakupendi, hakutaki, anakuchukia. Ni sawa sawa? Oga uende soko eh?